Naam, basi moja kwa moja kwenye taarifa zetu, mwanahabari wetu Hassan Mugambi anatueleza kwamba idara ya upelelezi wa jinai DCI na wahoji waziri wa hazina ya taifa Henry Rotich pamoja na wabunge kadhaa kuhusiana na sakata ya shilingi bilioni 63 ya ujenzi wa mabwawa ambao hadi sasa hajajengwa.
Hassan Mugambi amekita kambi katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu. Hujambo Hassan, habari za asubuhi. Tueleze tu kama kufikia sasa kuna nini ambacho umeweza kuona hapa.
Naam, shukran sana Mashirima. Tuko hapa kama ulivyosema katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu hapa jijini Nairobi, ambapo makampuni ama kampuni 107 ambazo zilifanya kazi tofauti tofauti zilifanyia ile kampuni ya Kiitalia ambayo ilikabidhiwa kandarasi ya kujenga yale mabwawa mawili ya Arror na Kimwarer katika eneo la Elgeyo Marakwet. Wameweza kuitwa hapa kuhusiana na sakata ambayo ilifanyika katika ujenzi wa mabwawa hayo mawili inahusisha kima cha shilingi bilioni 63. Kwa hiyo watakuwa hapa na watakuwa wanaelezea jinsi ambavyo walipata kazi mbalimbali ambazo walifanyia kampuni ile, na ni kazi ambazo hadi kufikia leo hazijaweza kukamilika. Kwa hiyo mkurugenzi wa DCI George Kinoti aliweza kutoa idhini hapo jana waweze kufika hapa katika eneo hili ili waweze kujibu maswali kadha wa kadha. Baadhi ya mambo ambayo wanafaa kufika nayo hapa ni pamoja na stakabadhi zao za malipo na vilevile kabisa stakabadhi za maombi ya kazi ile ambayo waliweza kupata, waeleze walipata kazi zenyewe kwa njia gani na walizifanya kwa njia gani na hadi malipo iliwafikia kwa njia gani, kwa sababu mbali na fedha hizo kuweza kutolewa, pia wanasema kwamba ni kazi ambazo hazijaweza kufanyika. Vile vile kabisa kuna kima cha shilingi bilioni 4 ambazo kampuni ile ya Italia iliweza kulipa, ambayo inaaminika kuwa ililipwa kwa hongo kwa baadhi ya maafisa wakuu serikalini. Kwa hiyo pia wao watakuwa wanafanya kuchunguzwa katika sakata hii. Nakumbuka kwamba sio swala hilo peke yake ambalo lipo mbele ya DCI hii leo. Kama unavyoona katika eneo hili lipo na mambo mengi tu ambayo yanafanyika, ikiwa ni pamoja na uchunguzi ule wa ile kanda tata inayohusisha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Wajir ambaye aliweza kusemekana kwamba alikuwa amepigwa picha ama picha zake zilikuwa zinatembea mitandaoni, ambazo si picha ambazo ni safi sana na ambazo hatuwezi kuwa tunazielezea kwa kina katika televisheni. Lakini baadhi ya wale ambao waliitwa hapo jana ni pamoja na mbunge wa Eldas, mwenzake wa Fafi, na vilevile kabisa yule mwakilishi wa kike katika kaunti ya Isiolo na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga. Wawili niliowataja hapo hivi punde zaidi, ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga na mwenzake wa kike katika kaunti ya Isiolo ambaye ni Jaldesa, Rehema Jaldesa, wanafaa kufika hapa pamoja na Wangui Ngirici ili waweze kueleza mawili matatu ya yale ambayo wanajua kuambatana na kanda ile, na iwapo kanda hiyo pia vilevile kabisa ilikuwa ya kweli, ni swala zima ambalo linaendelea kuchunguzwa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanafanyika katika eneo hili na tunaendelea kusubiri kuona iwapo wakurugenzi wa makampuni yale ambayo yaliitwa katika eneo hili watakuwa wanafika, na iwapo watakuwa wanafika pia vilevile kabisa duru za kuaminika ndani ya idara hii zitakuwa zinatueleza maswali ambayo walikuwa walikabiliana nayo ni yepi na ni vipi ambavyo walikuwa wanajibu. Iwapo watapatikana na makosa ya kuhusika katika sakata hiyo ya shilingi bilioni 63, basi watakuwa wanafikishwa mahakamani kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunajua watakuwa wanafika mahakamani kukabiliwa na mashtaka yepi ya ufisadi haswa.